Mimi naitwa Leoni Mroso, nimetokea TARI makao makuu. Hapa kwenye kituo cha TARI Seliani tumekuja kwa ajili ya huu mradi wa EWA-BELT. Mradi wa EWA-BELT ni mradi ambao unashirikisha taasisi tuseme ni nyingi kama taasisi 20, nyingine kutoka Afrika, nyingine kutoka European. Malengo makubwa ya mradi huu ni kufanya sustainability ya udongo wetu. Tunajua maeneo mengi ya udongo yameathirika. Kwa hiyo mradi huu umekuja kwa malengo ya kurudisha hali ya udongo ikae vizuri. Sio hali ya udongo tu peke yake, pamoja na hali ya mazao. Tunasema yale mazao ya asili ambayo sasa hivi yanapotea. Tunajaribu kuangalia namna gani tunarudisha yale mazao ya asili ili yaingie katika mfumo wa uzalishaji chakula. Kwa hiyo mradi kwa ujumla unafanya kazi za kuratibu, kuangalia ni kwa namna gani zile shughuli zinaendelea zinazofanyia kazi. Mradi una vipengele au malengo kama 6. Lakini sitaweza kuyataja yale malengo kama ilivyo kwenye project, lakini malengo yake 6 maana yanaangalia hali halisi iendelee vipi ili waweze kufikia mwisho wa project yao. Kama mna maswali mnaweza mkaniuliza.
Mimi naitwa Rosi Matiko Ubwe, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha TARI Seliani ambacho ni mojawapo ya vituo vilivyo chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, yaani TARI. TARI Seliani ni mojawapo washiriki wanaotekeleza huu mradi wa EWA-BELT tukishirikiana na taasisi nyingine ambazo zimeshatajwa kama ICRAF pamoja na chuo cha Nelson Mandela. Sisi majukumu yetu kama kituo cha TARI Seliani ni utafiti wa mbegu bora za kilimo ambazo zitapelekea kuongeza tija, lakini pia tunatafiti masuala ya udongo na utafiti wa teknolojia nyingine zilizo bora na ubunifu mwingine ambao wote unalenga katika kuongeza tija. Kwa ushiriki wetu kwenye huu mradi wa EWA-BELT unalenga hasa kuhakikisha kwamba tunaposhirikiana na hao wadau wengine, hatimaye tutakuja na teknolojia na ubunifu ambao utapelekea kuongeza tija na kuhakikisha kwamba jamii kwa ujumla na taifa tunakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya uhakika wa chakula katika ngazi ya kaya, lakini pia hata kumuongezea kipato mkulima. Kwa hiyo tunategemea kufikia malengo hayo ili kuhakikisha kwamba jamii yote ya Tanzania inafikia katika hali bora katika kilimo na chakula kwa ujumla.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Mtei, ni profesa katika Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, na kwenye mradi huu mimi ni mratibu wa mradi kwa Tanzania, ambapo tuko taasisi tatu: Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Seliani na watu wa ICRAF ambayo ni taasisi ya kimataifa ambao wako Dar es Salaam. Mradi huu kama unavyojulikana ni kwamba kwa maneno rahisi unajaribu kuboresha kilimo kwa kutumia mbinu za kisasa kutoka kwa wenzetu ambao tayari wanazo au kutumia zile ambazo tulizonazo na kuziboresha zaidi kutokana na hali halisi ya uzalishaji ilivyo sasa hivi. Mradi huu umeanza kama mwaka mmoja uliopita, takriban mwaka mmoja uliopita kwa sasa, na tumelenga maeneo ya kaskazini mwa Tanzania. Kaskazini mwa Tanzania kwa maana ya maeneo ya Arumeru, maeneo ya Monduli na maeneo ya Same. Mambo makuu matatu ambayo mradi unafanya. La kwanza kubwa ni kuangalia uharibifu wa mazingira, hasa kwa upande wa mmomonyoko wa udongo. Ni kwa kiasi gani mmomonyoko wa udongo umeathiri ardhi yetu kwa upande huo, lakini pia ule uharibifu unawezaje ukafanyiwa marekebisho ile ardhi ikarudi kwenye uzalishaji tena. Jingine la pili, tunaangalia mazao ya asili ambayo yamesahaulika, tunaziita neglected crop species, ambazo zimesahaulika. Tunazo lakini hazitumiwi kiasi cha kutosha ili tuweze kupata faida za kiuchumi kama taifa na kama nyumba moja moja.